Vimefungwa na vitafunguliwa lini? Atupatie time frame. Na pili, hawa watumishi ambao wanasema wanatayarishwa, tunahitaji muda gani kuwatayarisha watumishi? Kwa sababu watu wenye ulemavu wamekuwepo na vyuo vimekuwepo miaka mingi, lakini vimefungwa kwa miaka mingi na inaonekana kama ni business as usual, but it's not business as usual. Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, nafikiri umefahamu hayo maswali ya nyongeza. Naomba majibu kwa ufupi basi. Naibu Waziri wa Elimu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kimsingi, pamoja na kufungwa kwa vyuo hivyo, jambo ambalo tayari limeshatolewa ufafanuzi namna gani litafanyika kupitia mfumo wa elimu jumuishi, sasa hivi vyuo vyote vya ufundi ikiwemo VETA na FDC, lakini hata shule zinazotoa mafunzo ya ufundi, tunahakikisha kwamba tunazingatia namna tunavyoweka miundombinu na namna ya kufundisha kwamba watu wenye ulemavu wanazingatiwa. Hao nawazungumzia hasa wale vijana wenye umri wa kuweza kuingia katika vyuo hivyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa hali ya sasa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini pia kupitia ngazi zetu za juu kama tulivyoona ofisi ya Waziri Mkuu, tunahakikisha kwamba walemavu wanapewa kipaumbele cha hali ya juu, na yeye atakuwa shahidi. Hata sasa tunapotoa kwa mfano karatasi zetu humu bungeni, taarifa zozote lazima tuziprint kwa nukta nundu na mambo mengine. Kwa hiyo walemavu wanapewa fursa nyingi na tunawajali kupita kiasi katika kila ngazi. Naomba atuvumilie, aone namna ambavyo tutaweza kuendelea katika kuhakikisha tunarekebisha hali ambazo zipo.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Amina Mollel, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi nami niweze kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa changamoto katika suala zima la elimu na hasa elimu jumuishi kwa watu wenye ulemavu ni kutokana na uhaba wa walimu katika vyuo mbalimbali hasa vyuo vikuu hapa nchini. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba katika vyuo vyote vikuu hapa nchini vinakuwa na programu mahususi kabisa kwa ajili ya kuwafundisha walimu watakaokwenda kuwafundisha wanafunzi wenye ulemavu hapa nchini ili tuondokane na tatizo hili la uhaba wa walimu pamoja na kuhakikisha kwamba ajira zinakuwepo kwa watu wenye ulemavu? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza, ili kufanikisha hilo, kwa mfano ukiangalia katika utoaji wa mikopo safari hii, watu wenye ulemavu wote kwa ujumla wake bila kujali fani anayochukua wamepewa mikopo. Lakini la pili, tunacho chuo maalum, chuo cha Patandi Arusha, ambacho ni kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa walimu ambao wanaenda kuwafundisha wanafunzi wenye ulemavu. Hali kadhalika kwa upande wa vyuo vikuu tunayo maeneo ambayo yanahusika katika kuzingatia ufundishaji wa walimu kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Na kwa ujumla wake niseme tu kwamba eneo hili ni pana sana, kwa sababu linahitaji walimu wa aina tofauti tofauti kwa ajili ya kufundisha watu wenye ulemavu wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiwachukua kwa ujumla yake useme kwamba walimu wenye ulemavu labda 200 ukafikiria ni wengi, hawatakuwa ni wengi kwa sababu mahitaji ya wale wanaoenda kuwafundisha inakuwa wanafunzi ni wachache katika eneo fulani, lakini yale maeneo ni mengi sana. Kwa hiyo juzi tu mimi mwenyewe nimefuatilia pale Patandi na kuona ni jinsi gani tutaweza kurekebisha hasa miundombinu na kuwawezesha walimu wengi zaidi. Asante Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Tunaendelea na ofisi Mheshimiwa Ikupa Alex, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu ya mawaziri, kuna hivi vyuo viwili, chuo cha Yombo na chuo cha Singida. Pamoja na uwepo wa vyuo hivi viwili, lakini bado kuna changamoto nyingi sana ambazo zinavikabili vyuo hivi. Naomba niongelee specific chuo cha Yombo kwa sababu ni chuo ambacho nimekitembelea. Chuo hiki kina changamoto kubwa ya deni kubwa la umeme, miundombinu chakavu, pamoja na vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Sasa ninaomba nisikie kauli ya serikali. Ni hatua gani za haraka za makusudi za kunusuru vyuo hivi ili visije vikafungwa kama ambavyo vimefungwa hivi vyuo vingine? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa upande wa hicho chuo nikiri pia hata mimi nimewahi kukitembelea, kilikuwa na mapungufu fulani, lakini kama ilivyozungumzwa na ofisi ya Waziri Mkuu ni kwamba imewekwa kwenye bajeti. Lakini hata hivyo, kwa mwaka huu wa fedha tayari Wizara ya Elimu tulikuwa tumeagiza vifaa kwa ajili ya watu wenye ulemavu vya gharama ya shilingi takriban bilioni 3 na tayari vimeshawasili. Kwa hiyo tutaangalia katika ugawaji na wao waweze kufikiriwa. Asante.
Asante. Sasa tunaendelea na Ofisi ya Rais TAMISEMI.